Mjitambulishe tu jina.
Your Excellency the President, your invited guests na mahasla wa Nairobi, hamjambo? Leo ni siku ya wafanyabiashara hapa Nairobi, na tunajua kitu ambacho tunaita shamba yetu hapa Nairobi, shamba yetu ni biashara. Na leo tumekuja kuadhimisha siku ya wafanyabiashara, wakiwemo wanabiashara wa hapo awali na wale wanabiashara vijana ambao wanaanzisha biashara hapa. Mheshimiwa Rais, ripoti ambayo tunaweza kukupatia ni kwamba ndani ya Nairobi kunazo industries ambazo ni za kipekee. Ile kona ambayo tunatoka kule Dagoretti, sisi ni wachinja nyama. Sisi tunachinja ng'ombe, tunahakikisha hii nyama imefikia Nairobi yote. Na baadhi ya wale ambao wako hapa ni wanadagoreti, wapiga biashara, wanyama, wachuuzi, biashara za ufundi na biashara zingine mingi. Na ndio kwa maana tunasema asante Rais kwa kutuboreshea PC Kinyanjui ambayo ni Technical Institute yetu ya kuwezesha wanabiashara waweze kupata taaluma ya kuendelesha biashara. Asanteni sana wana Nairobi. Nataka niwaulize, ya rais mnasema ni ngapi? Ya rais mnasema ni ngapi? Wajionee Nairobi. Asante sana.
Wanabiashara Nairobi oye! Wanabiashara oye! Nairobi oye! Your Excellency, Your Excellency, Your Excellency, I stand here first in my capacity as a member of the Committee of Trade, Industry and Cooperatives, and on behalf of my chair, who couldn't be here today, I want to thank you. Your Excellency, you have now done a lot in terms of brick and mortar, but I am happy to report that kwa hii bajeti hii, wakati huu umeweka pesa so that phase 2, ile disbursement ya Nyota phase 2 itaingia in the next 2 or 3 weeks. I also want to confirm that kwa bajeti hii wamama walikuwa wametusumbua.